Biblia inasema yule kiwete, Petro na Yohana wakamwambia inuka. Maana yake wako watu mnakwenda kuinuliwa. Na somo langu la mwezi wa kwanza linasema inuka. Mwezi wa 12 ni mwezi wa kuvuka. Tukishavuka tunakwenda kuinuka. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Nasema mwezi Januari somo nitakalofundisha na kufundisha habari ya kuinuka, na ninataka 2019 watu wainuliwe kiuchumi, watu wainuliwe kiafya, watu wainuliwe kikazi, watu wainuliwe kihuduma, watu wainuliwe kicheo. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Kitabu cha Amos 9:11 Bwana anasema nitainua tena. Maana yake kuna watu mlitakiwa kuinuliwa, sasa mkuinuka, lakini habari njema, Bwana anakwenda kuinua tena. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana anasema nitakuinua tena. Narudia tena, nitakuinua tena. Hauinuliwi na mjomba, hauinuliwi na wifi, hauinuliwi na shangazi. Yuko Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, ndiye anayesema mwanangu, nitakuinua tena. Ningekuwa wewe nisingejikunyata, ningepiga kelele ya maana. Ningepiga kelele ya maana. Kuna watu umeshushwa na watu. Leo natangaza, Bwana anasema unapovuka mwanangu, hautavuka kwenye kiroba, utavuka ukiwa umeinuliwa. Wale mliofungwa kibiashara, biashara zitainuliwa. Mliofungwa kihuduma, huduma zitainuliwa. Mliofunga kiafya, afya yake itarejea. Ni wakati wa kushangilia, ni wakati wa kuinuliwa kwako, ni wakati wa kuinuliwa kwako. Yule kiwete alipoinuka, Biblia inasema akaanza kurukaruka, anaingia ndani ya hekalu. Nami naona watu 2019, mama utarukaruka, wewe usiyezaa utarukaruka ukiwa na mtoto, wewe usiye na ndoa utarukaruka ukiwa na ndoa yako, wewe unayeferi kwenye masomo utarukaruka ukiwa na digrii yako, wewe usiyefanya biashara unazaa kufa kufa utarukaruka ukiwa na faida mkononi. Sema amina kwa jina la Yesu, sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema yule kiwete akaingia hekaluni, yule aliyekaa miaka kwenye milango akiwa anaombaomba, akiwa hana mbele wala nyuma, watu wanamdharau, wakaanza kumkimbia. Wakati anarukaruka anamsifu Bwana ndani ya hekalu, yule kiwete watu wanamwangalia wanasema, si ndio huyo? Hapana, anafanana naye. Naye kiwete hakuwakopesha, akawaambia ni mimi niliyekuwa kiwete, kwa jina la Yesu sasa ninatembea, kwa jina la Yesu sasa ninatembea. Sikiliza mama, sikiliza dada, sikiliza baba, sikiliza kijana, potelea mbali na historia yako. 2019 utarukaruka, utarukaruka, utarukaruka katika biashara yako, utarukaruka katika familia yako, utarukaruka. Mwaka 2019 ninauachilia mikononi mwako. Bwana akupe furaha, Bwana akupe amani, Bwana akupe kicheko, auvishe mwaka wako furaha. Pokea furaha ya Bwana, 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 pokea furaha ya Bwana. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema jitabirie nami na kutabiria mwaka wa furaha. Narudia tena na kuingiza mwaka kabla hawaja kuingiza wengine walitaka uingie ukiwa umekufa. Mimi na kuingiza jioni ya leo. Pokea mwaka 2019, pokea baraka zako, pokea ushindi wako, pokea furaha yako. Oh my God, sema amina kwa jina la Yesu.